Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu ambao mnatufuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Jengo ambalo mnaloliona hapo ni jengo letu la kituo chetu cha dua kuwasaidia watu wa wenye matatizo mbalimbali, lakini tumelijenga jengo hilo kwa sababu ya mambo mengi. Hicho ni kama kituo kina mambo mengi ndani yake, mbali na kuweza kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, kuwasomea dua kila siku ya Jumapili, lakini vile vile ni ofisi yetu, lakini vile vile tumeanzisha hapo kama unavyoona mabanda mawili hayo ambayo hayajesha juu. Hizo ni madrasa za kutoa elimu mbalimbali, lakini vile vile ni sehemu ambayo watu watakuja kufanya mambo yao ya dini katika maeneo mbalimbali. Lakini kusema kweli, mpaka leo tumekwama katika njia ambazo tumejaribu kuhangaika na wafadhili wa aina mbalimbali. Tunahitaji msaada wenu mkubwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni, kwa sababu tunahitaji hapo kuweza kulimaliza jengo hilo, kuweza kupiga, wanasema kupiga paa juu, kulifukia, watu wakaweza kuingia ndani. Ikinyesha mvua watu wanapata shida sana, watu wanakuwa hawaingii katika kisomo, watu wanakuwa wana matatizo ya kuingia kwa sababu kuna jua kali. Na hii ni moja katika sadaka inayoweza kukuendelesha katika maisha yako hata siku ya Kiyama ukaweza kufanikiwa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Dhumar anasema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah. Waambie wale waja ambao wamekata tamaa juu ya maisha yao, wamekata tamaa juu ya matatizo, basi wasikate tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuwa wewe ni tajiri, unaweza kuwa una mali, unaweza kuwa una kila kitu, lakini kwa mgonjwa, lakini ushakata tamaa juu ya maradhi yako, basi mambo kama haya kujitolea kwa sababu ya Allah, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha matatizo yako. Lakini pengine wewe una mali, una chochote kwa ajili ya Allah, lakini hukitoi, unasubiri siku ya siku uweze kukitanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Unapotoa sadaka, unapomtolea Allah kheri, basi Allah anakusamehe katika mambo yote ambayo umeyafanya. Lakini vile vile Allah akasema katika sura hiyo hiyo, wa atbi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyahumul adhaba ba'tatan wa antum la tash'urun. Yafanye yale ambayo yaliyokuwa mema ambayo Mungu amekuteremshia. Kuna mambo ambayo duniani umeteremshiwa ya kheri kabisa, mema, na umeyaona kwa macho yako, umeyaona. Al-udhunu sami'at wala aini samia, jicho lako limeona, umeona jengo kama hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi una haki ya kulitengeneza, una haki ya kuchangia hata tofali moja, hata ukisema utatoa dinari moja, hata ukisema nitatoa dinari mbili, nitatoa mimi inshallah, nitatoa milioni 2, milioni 3, kwa sababu hilo jengo unapoliona hapo linahitaji milioni 9, milioni 9 kamili kuweza kulifunika. Lakini nani atatoa? Tusiposhikamana mimi na wewe, mwenye 200, mwenye 300, wallahi alazim hatuwezi kulitimiza lengo na madhumuni ya jengo hilo. Ahsana ma unzila ilaikum, haya ndo mambo ambayo Mungu ameteremsha kwenu. Usisubiri wewe kuteremshiwa kitu ukione kwa macho, ndo mambo yenyewe kama haya. Summa min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adhabu ba'tatan, isije kuwa ushafika siku unataka kutoka roho, unataka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, adhabu imekuja ba'tatan, tena kwa spidi, wa antum la tash'urun, hali ya kuwa wewe unaanza kushughulika sasa. Oh, niliona madrasa shekhe, nataka nijenge, niliona ofisi yenu ya dua, nataka nijenge, niliona sehemu yenu ya kusomea madrasa, nataka nijenge. Wa antum la tash'urun, muda umekuwa umefika kabisa. Antakula nafsu ya hasaratan ala ma qatatu fi janbillah, nafsi itasema hasara mimi nishapata, laiti mimi ningelitoa kwa ajili ya Allah, laiti mimi ningeona. Lakini anasema ya hasrata, utakuwa tayari ushakula hasara, kwa sababu siku yako ikifika uwezi ma qatatu min janbillah wa in kuntum lamina sajirin, tayari siku yako imefika, huwezi kutoka katika hali yote. Au takula au useme laula anna Allah hadania lakunta minal muttaqin, lau Mwenyezi Mungu angeliniongoza ningekuwa katika watu wema. Yani unasema ah, bora mimi Mungu angeniongoza nitoe pale bana, bora mimi Mungu angeniongoza niwasaidie wale, lakunta minal muttaqin, niwe katika watu wema. Au takulu hina tara aladhaba, leo sasa utaka uwe mja mwema kutoa sadaka, kutoa mambo ya kheri, kwa sababu ushaiona adhabu ya Mungu. Manake maiti inaona adhabu, Maiti naona adhabu live. Leo ushaona umeletewa sasa moto huo hapo, roho inatoka, unasema shekhe, naomba mimi basi mimi nitasaidia mayatima. Hapana, muda umefika kabisa kwamba muda ule hauwezi kurudi. Hina aladhaba laula annahum qurratu fakuna min almu'sirin. Wewe huwezi kuwa mtu mwema kwa sababu tayari ushakuwa ni mtu mbaya ambaye umeviona vyema, umeyaona mambo mazuri kama haya, mambo mema ya kuyafanya katika jengo hili, ukawa wewe huwezi kuitimiza katika njia mbalimbali. Bala waqad jaaka allati fakadhabat biha, kwamba uliletewa mambo lakini ukayakadhibisha, ukasema ah, hawa watapeli tu, hawa wizi tu. Kama wewe unaweza basi kuyafanya haya ili utakaothibitisha hili, basi njoo katika jengo hili wewe mwenyewe, au tuma watu wako, ambie nimeona hili jengo, nina watu wangu Dar es Salaam, nataka walimalize lote. Kwa hiyo watakuja shekhe, wapokee. Wallahi alazim, mimi nitawapokea, mimi nitawaonesha, mimi nitawaambia na mafundi wenu, sisi mtukabidhi jengo tu kwa uwezo wa Allah subhanahu. Kwa ndugu zangu mlioko Marekani, ndugu zangu mliokoko Canada, ndugu zangu mliokoko Omani, ndugu zangu mliokoko Djibouti, kwa uwezo wa Allah insha Allah nawaambia jengo ni hilo, jengo letu wenyewe. Una uwezo wako kulitengeneza lote milioni 9, ukasema nitatoa mimi milioni 9, mwisho wa mwezi huu nitatoa milioni 4, mwisho wa mwezi huu nitatoa milioni 4, nitalimaliza mimi, nitatoa milioni 1, mimi nitatoa 200,000, 300,000, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala jengo letu likamilike biidhnillah, tuweze kuwasaidia watu wa maeneo mbalimbali. Tuna mayatima 335 tunawasaidia mayatima katika hali mbalimbali, na wanakuja hapa na hichi ndio kituo chao. Lakini leo tutawakusanyaje hapa kusema tuwaweke na tuwaite, kwa sababu jengo hili halina hata bati juu, tunasikia tabu kabisa. Kwa hiyo hiyo ni moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amesema, lakini Mtume akakazia akasema katika hadithi yake an Abi Umama bin Hail, katika Abi Umama bin Hail anasema, sasa Mtume anasema afdalu sadaqati dhilli mustatata fi sabilillahi wa mahibbati hadim fi sabilillahi au turufatin fahilla fi sabilillahi. Sadaka bora zaidi ni mtu kutoa kivuli cha neema kuzuia joto katika njia ya Allah na kumpa mpiganaji mtumishi atakayemsaidia katika njia ya Allah. Yani sadaka bora ni kuzuia joto, kuzuia joto. Hata wewe ukizibabati hapa ni sawasawa uliyezuia joto na mpiganaji kwa ajili ya Allah. Yani sisi ni wapiganaji, sisi ni wapiganaji, sisi ni mashehe, tushajitokeza katika jambo hili. Kwa hiyo wewe utusapoti sisi wapiganaji kwa ajili ya Allah, kuchangia mchango wako juu ya jambo hili, na Allah atakufanikisha kile ambacho umeki. Kwa hiyo inshallah namba zetu zinapita hapo za WhatsApp, naambia shekhe, nimeona mimi nitachangia inshallah katika milioni 9 nitatoa kiasi kadhaa kwa uwezo wa Allah, tupate milioni 9 ndani ya miezi 2, tuhakikishe jengo hili tunalimaliza. Na sisi zetu tunahitaji milioni 9, mafundi wanasema milioni 9 ndio patamalizika hapa katika jengo lenu. Kwa hiyo inshallah ningewaomba ndugu zetu wanaofuatilia channel yetu na watu wengine ambao wameiona klipu hii, basi inshallah kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.